Sawa.
Oya, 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 mambo vipi, mambo vipi?
Yo, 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 yo.
Kama huja subscribe kwa channel hii, kumbuka usubscribe in 1 2 3 4 5. Subscribe, subscribe to this channel. Usisahau, hiyo inaitwa Zablon Loy Show. Na leo niko na Leswa.
Leiswa.
American Height.
Hey.
All the way from Nairobi, Kenya au Mombasa. Mombasa, Kenya, Nairobi, Kenya.
All the way from, nimechanganya. Unajua mimi nimeishi kote. Nairobi, Mombasa, Malindi, yani kote kote.
Arusha.
Yani tuseme all the way from Kenya.
Ah, safi safi.
Arusha, hata Tanzania pia nimeishi. Yeah.
Sawa. Unajua sasa tumpige story mingi.
Yep.
Kwa wale watu ambao wajingia kwenye live ya kwanza ile au live ilipokuwa imeanza, tulikuwa tumempigia story kwamba kuna saa maisha yanakuweka chini, na yakiweka chini inabidi kuna watu wanakuona wanasema kweli mshikaji maisha yamemweka chini.
Ah. Okay. Ah. Amempiga sana.
Na wengi wao wanakuwa ni wazazi au ndugu wa karibu.
Eh. Yep.
Kwa hiyo ukaonekana na mzazi wako nini akakulipia mara ya kwanza kuja Bahrain, ukaitoka ukakataa kulipiwa, ukachukua ile ukaenda ukala.
Ah.
Ukataka kukatiwa passport ukaenda ukala ile passport.
Ah.
Ulikuwa unahitaji nini hasa? Hebu waambie washikaji wale walioko pale nyumbani, ukiona mtu anataka kusaidia afanye, unataka uchukue msaada ule, si ndio?
Kwa sababu
Na nihurumie sana kiswahili changu labda cha ndani sana au vipi?
Hapana, hata kikiwa cha ndani vipi?
Tutaenda nacho, si ndio?
Tutaenda nacho hivyo hivyo kilivyo.
Sawa.
Yeah. Yaani msaada ukija uchukue ulivyo. Kwa sababu you never know. Wengine wanasema chances inakuja mara moja, haziji mara mbili.
Ndio. Once in a lifetime.
Once in life. And you only live once and you die once. So chance ikija mara moja, ikubali na uappreciate. Unajua Mungu anakusaidia akimtuma mtu, haji kama yeye.
Ndio. Ndio.
Unaona? So mtu akija kukusaidia ni ametumwa na Mungu, ni kazi ya Mungu, ni mkono wa Mungu.
Ndio.
Kama nilivyosema, Mungu akusaidia haji kama yeye, anatuma mtu. So chance ikija kutoka kwa Mungu, ikubali na uichukue. Okay, tuseme umepatiwa pesa, mtu amekusaidia utafute visa uje zako Uarabuni. Tumia ile pesa kupata visa ili uje Arabuni.
Tafuta pesa.
Kutafuta pesa. Yaani kivyovyote vile mtu atakavyokusaidia, usifeli kuchukua ule msaada ukakufaa wewe mbeleni kimaisha. Yeah, so ni hivyo kiufupi. Yaani ule msaada uchukue ulivyo ili upate kusaidia mbeleni.
Mimi habari kiasi hicho.
Habari kiasi hicho.
Kuna mshikaji yuko pale Kenya. Akiangalia picha yako ya miaka 3 iliyopita na akiangalia picha yako ya sasa hivi ni vitu tofauti. Na maisha ndivyo hivyo yalivyo pia, si ndio?
Kabisa.
Ina maana miaka 3 iliyopita ukuwa hivi na sasa hivi ukuwa hivi. Unaweza ukatupatia story kuliendaje? Kuna picha moja niliona pale nikasema huyu mshikaji yule namjua au ni ndugu yake huyo. Maisha kwa yamekuchapa sana wakati ule. Na si kwamba nakuchokonoa sana, lakini unajua hizi story ndio zitaleta watu wa Middle East waelewe kwamba Middle East kuna yani swaibu, yani wana baraka. Kwa sababu gani? Wanasaidia watu kutoka sehemu nyingi.
Yep.
Na ukiangalia mfano ni kama wewe, na ndio maana nasema hii channel yangu ni kwa ajili ya kuleta story ambazo zina impact maisha ya watu walioko Middle East na Afrika kwa ujumla. Nataka uambie zile picha, sababu nikija nikaziweka pale naziweka, nitakuomba picha ile, niweke picha ile pale, alafu niweke picha yako sasa hivi HB. HB kama HB. Alafu watu watakuwa wanajua story yako inaendaje, si ndio?
Yep.
Hebu wapeleke na story.
Mambo yalikuwa mengi, mambo yalikuwa mengi sana. Yaani nikianza kukumbuka ama nikianza kuyaongelea nitatumia hata mwezi mmoja mzima naongea tu kuhusu mambo niliyoyapitia. Kila mmoja ametoka mbali, sisemi ati mimi nimetoka mbali.
Lakini umbali wako unao.
Mimi umbali wangu nao, pengine umekuzidi wewe, pengine wewe umenizidi mimi. Unaona, mambo ni mengi niliyopitia sana. Yaani kichwa hiki kimoja nilipokuwa Kenya, kwanza uraibu ulikuwa mwingi. Kichwa hiki kimoja ndo kinakula miraa ama marungi. Hiki kichwa kimoja ndo kinakula bugizi.
Bugizi ni gani hiyo?
Hizi tembe za blue tunatumia, hizi zinatumia potrizi kwa wandazimu.
Ah, sawa.
Unajua mwandazimu akianza pressure, akianza balaa, anapewa hizi alale.
Ah.
Sisi mtaani tunazitumia kama stimu. Unaona kichwa hicho hicho kimoja kinavuruta bangi.
Kichwa hicho kimoja kina ugoro, kichwa kimoja kina pombe.
Ule hapa ule wazee.
Ule wa hapa wazee ule. Kwa mara hiyo hiyo kichwa hicho kimoja kina pombe. So maisha chakula sasa ndo si sana.
Chakula sasa si sana.
Chakula kilikuwa hicho, hata mwanamke pia si sana. Mapenzi nimekuja kujulia huku Bahrain. Pale mtu anakuambia mapenzi ya Bahrain, mapenzi ya Bahrain yananoga, yanakuwa matamu kwa sababu wengine wetu mapenzi Kenya hatukuyajua mapenzi, mpenzi Kenya sikuwa na pesa ya.
Alhamdulillah. Sababu una pesa. Mapenzi bila pesa uongo. Urongo, urongo.
Urongo, utajipenda mwenyewe ama utapendwa na mamako. Habari kiasi hicho. So lazima tu ungebadilika kivyovyote. Nilizaliwa tu nikiwa sawa, nikiwa tu na rangi yangu hii. Nikakua, nikakulia tu nikiwa na rangi yangu hii. Alafu sasa adolescent stage ama kubalee, tusiongee Kiswahili, Kizungu tuachie wenyewe. Umri wa kubalee ulipofika, mambo yakabadilika. Unajua pale kidogo roho, marafiki pia, kichwa pia kinaenda mbio.
Marafiki tofauti nini?
Kabidi sasa tuingilie vitu kama hivyo. Na baada ya kuingilia vitu kama hivyo sasa,
Nataka umaintain tena.
mambo yakabadilika. Sura ikabadilika, rangi ya mwili ikabadilika, akili ikabadilika, mavazi yakabadilika, nyumba ikabadilika, yani kila kitu kikabadilika, unaona?
Mavazi yakabadilika, nyumba ikabadilika. Ndio?
Yeah, mambo yalibadilika kiufupi.
Mambo yalibadilika.
Yeah, habari kiasi hicho.
Na sasa unajua kuna mtu ako pale nyumbani akifikiria, anaona kwamba uwezekano wa maisha kubadilika ni mgumu. Na Middle East ndio hii. Middle East si Bahrain. Tutaongelea Bahrain kwa sababu Bahrain ndipo tulipo na ndipo tunapopata maziwa, si ndio? Lakini Middle East iko mbali, iko Saudi, iko Omani, iko Iraq, pia unaweza ukaweka Jordan, ukaweka Lebanon, ukaweka UAE, ukaweka Qatar. Kote, si ndio?
Kote, kote, kote ni Middle East.
Na kote wana pesa. Na kote wanahitaji watu.
Yenyewe kabisa.
Unaweza mwambia nini kijana ndio pale nyumbani Kenya? Anajilemaza kwamba mimi nakula ugali wa mama, napata mirungi, napata madawa, napata wizi, naweza kuiba mbuzi, naweza kuiba kuku, naweza kufanya hivi, hela yangu ya miraa ikosekani. Unaweza mwambia nini aweze kuondoka kwenye mfumo alionao? Sababu sio mfumo huu.
Kabisa si mfumo mzuri na mwisho wake ni mbaya sana. Utaishia pabaya, kama si jela utachoma moto. Yaani kwanza kabisa ni au mob justice, kupigwa yani mpaka ukafa.
Au mob justice
Unaona? Kwanza kabisa kama ndugu yangu unavyosema ni sala.
sana.
Sala, sala.
Kwa wale watu ambao wanijui vizuri, mimi ndio yule anayesemaga oya oya, have you prayed?
Sala, sala, sala. Have you prayed?
Yeah.
You guys have to pray. Kwanza kabisa ni Mungu.
Kabisa.
God first, wazungu wanakuambia God first.
Yeah. Trust in God.
Alafu sasa baada ya Mungu sasa wewe mwenye trust in God. Yeah.
Mpaka kwenye dola kunayo hiyo.
Hiyo iko kila mahali, yani Mungu ndio kila kitu. Ukimweka Mungu mbele mambo mengine pia yanakuwa sawa. Alafu sasa baada ya kumweka Mungu mbele tena usikae ukasema ah, nishamweka Mungu mbele yeye au usibwetee.
Unabweteka.
Yani pambana na wewe pia, yeye atakufungulia. Yeye pia anaona tunachofanya. Hata Qur'ani inasema faqul i'malu wa sayarallahu amalakum, fanyeni na Mungu ataona. So baada ya kumuomba yeye pia tujaribu kujituma. Okay, so usimuombe alafu ukaachana nao. So kitu cha kwanza ni sala. Okay, alafu baada ya sala sasa tafuta njia ama nyenendo za kufanya wewe ukaondoka mtaani. Okay, ama ukayaacha yale mambo ambayo yanakurudisha nyuma kimaisha, yanakufanya unaonekana mtu duni kabisa katika jamii. Okay, tafuta njia za kuleta Arabuni. Okay, si lazima uje Arabuni, kuna Ulaya pia.
Kuna Ulaya pia.
Hata pale pale
Au basi nenda Mombasa kwa dange basi kama imeshindikana. Patana na Chimakeka kwambia nenda kadange, nenda Ulaya.
nenda Ulaya kadange kabisa. Kabisa, ondoka mtaani, badilisha pia, badilisha anga pia itakusaidia. Je, ukikaa pale pale watu wale wale, tabia zile zile, wachawi wale wale, mashetani.
Ni bora ubadilishe maisha hata mchawi yule. Badilisha hata mchawi.
Badilisha mchawi ukarogewe mbele huko. Unajua kurogwa na wale wale pia mbaya, ndo unakufa kabisa. At least bana mchawi
Sababu wanakuloga ukijua ukilegeza wanaenda na legeza.
wanaongeza kabisa. Badilisha anga. Habari kiasi hicho.
Safi. Kwa hiyo unamwambia mtu aliyeko pale mtaani, sababu mimi hata kitu kimoja ambacho naweza kumwambia mtu, hata ukiishi mahali pamoja utaolea mahali pamoja. Utaoa pale pale utakapooa, sababu hujafunguka.
Kabisa.
Si ndio? Kwa hiyo mtu aliyeko pale Mombasa, Mombasani pale, amezoea Dafu la mama, pilau la mama.
Ma wali wa.
Amezoea.
Tunasema ma wali wa.
Mama wali uko wapi?
Ehe.
Sasa mimi unajua hii channel yangu kuna mtu ambaye akisikia story yako inamuimpact. Na ndicho kikubwa katika kuleta story katika social media. Na watu wengi wakikuona kama hivi hawajakufuatilia sana. Mimi nataka watu wakufuatilie wajue story yako. Unanielewa? Kuanzia ukiuza ice cream, ukaenda Costa Coffee. Sasa hivi upo Kofia, best bartender.
Kofia.
Nataka watu wakikufuata wawe inspired.
Okay.
Ushanielewa?
Yep.
Na sasa ile inspiration nataka watu wangu walioko pale YouTube waende pale kwako pia TikTok wakufuate, waende pale YouTube yako wakufuate.
TikTok. Yeah.
Then at the end of the day that's how we grow as brothers, ndio as a family.
As brothers, as family.
Na story kama hizi si kwamba tunaleta ile kukushema au kushemu mtu, hapana.
Ukweli kabisa.
Ni kwa ajili ya kuimpress mwingine ajue kwamba alipo leo, kesho panaweza pakabadilika.
Kuimpress wengine. Wakabadilika.
Wale watu walioko pale TikTok, video ya YouTube tutaikata leo. Tutamaliza video ya YouTube, si ndio?
Kabisa.
Alafu tukishamaliza na YouTube, tunaendelea na wa TikTok kama nusu saa.
Nao wa TikTok. Hawa tuko nao mpaka kieleweke.
Kama nusu saa.
Hawa tuko nao, yeah.
Na kama mtu hajakufuata pale na watch, mwambie subscribe, watch, unfollow na tap tap screen, si ndio?
A subscribe. Kabisa na tap tap screen, tap tap screen. Kabisa kabisa.
Safi safi. Kwa hiyo basi wale watu wangu wa pale YouTube, asanteni sana kwa kuwa nasi. Nilikuwa niko na Swaleh mwanangu sana. Story tumepiga mbili tatu, tutaziweka hapo na msikilize kama uko pale Mombasani, uko pale Malindi, uko pale Nakuru, uko pale Arusha, uko pale Dar es Salaam, uko pale Moshi, jua kwamba kama uko chini si ndio mwisho wako, si ndio?
Yep. Kabisa.
Wape madini kabla sijaenda kukata. Waambie wa subscribe na wape neno la mwisho.
Kabisa.
Yaani unaweza yale ya moyoni kwa ajili ya kijana mwenzako aliyeko nyumbani.
Aha.
Unaweza kumwambia nini kabla sijakata video ya YouTube?
Kabla ndugu yangu hajakata video yake ya YouTube, ningependa kuambia kwanza mu subscribe, subscribe, subscribe this account, watu wa YouTube. Yaani watu wa TikTok tuko na nyinyi. Alafu baada ya kuambia na kuhimiza mu subscribe, okay, ningewahimiza tena vile vile mimi nirudie tu sala kumuomba Mungu. Okay, na mambo mengine atakuwa na ujitume. Okay, kila kitu akiji hivi hivi. Waswahili wanasema mtaka cha uvunguni sharti ainame. Mimi nikitaka kitu hapa lazima niname nikichukue. Bila hivyo kipati. So ni kumweka Mungu mbele na mwenyewe pia kujituma, mambo yatakuwa sawa. Tulipotoka ni mbali na tunapokwenda ni mbali, na bado tuna safari ndefu, lakini hapa mpaka sasa alhamdulillah tunapata kula vizuri, tunalala vizuri, tunapata hewa nzuri, tuna afya pia ni nzuri, ni kumshukuru Mungu. So mlioko mtaani, mimi nawaombea sana na nyinyi mzidi kujiombea na mfanye bidii kupata means za kuwaleta huku ama kupata means za kuwapa maisha mazuri, muwafanyie kazi. Unajua kitu kikitaka lazima ukifungie ndoa. Kama unataka kuja Arabuni, basi fungamana ama funga ndoa na mambo ya kufanya utakuja Arabuni. Tafuta kitambulisho ulioko Kenya. Baada ya kitambulisho sasa tafuta visa, ama baada ya kitambulisho tafuta pasipoti. Baada ya pasipoti sasa tafuta nini? Tafuta visa. Alafu Mungu atakupa safari kwa mipango yake aliyokupangia. Okay, so ni kumuomba Mungu, alafu kufuata, kufocus na kufuata the right procedures. Unajua maisha ni discipline. Kufanya mambo ambayo yanastahili kufanya, si mambo ambayo hayastahili kufanywa. Alright? So ni kuwa na discipline pia vile vile. Mambo mengine pia atakuwa tuzidi kuombeana kabisa. So like, subscribe, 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 subscribe. Nashukuru sana. Hey.